Yes, karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD. Tunasema mchezo unaochezwa. Sasa kama huja like, endelea ku like channel yetu. Pia kama huja subscribe, endelea kubonyeza alama ya subscribe. Pia usisahau kutana on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Kwani dirisha ya usajili ishafunguliwa na usajili siku leo na kutetea moja kwa moja kutoka kwenye klabu ya Simba baada ya kuachana na wachezaji wake watano ambao kwa namna moja au nyingine Abdelhak BENCHIKHA ameona kwamba hana uhitaji nao na hana matumizi nao kwa sasa, basi angeomba kwamba wapishe imradi kufanya ingizo jipya la wachezaji ambao yeye anawapointi, anadhani kwa namna moja au nyingine watamfaa kwenye kikosi cha Simba ili kufanikisha timu hiyo kutoa michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya ligi kuu Tanzania NBC. Sasa taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye uongozi wa Simba au kwenye kabineti ya Simba imeweka wazi rasmi wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine watawaacha kwenye dirisha hili la usajili dogo, mradi kufanya ingizo jipya la wachezaji wengine ambao watakuja kuitumikia Simba Sport Club. Sasa wachezaji hao ni watano ambao kuna golikipa, kuna forward pamoja na kiungo ambao wameweza kuachwa na timu ya Simba Sport Club. Sasa ngoja nitakusomea majina ya wachezaji ambao wameweza kuachwa na kikosi hicho cha Simba kupisha au kupewa mkono kwa heri na kuambia kwamba asante kwa kuitumikia Simba Sport Club. Sasa wapo huru kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji Kilaka Nasoro Kapama ameweza kuachwa na kikosi cha Simba pamoja na mshambuliaji Shabani Chilunda, pia golikipa Ahmed Filuz pamoja na beki Jimson Mwanuke na kiungo Hamisi Abdalla. Hawa ni wachezaji ambao watano wameweza kupewa mkono kwa heri pale Simba Sport Club kupisha ingizo jipya la wachezaji ambao watakuja kukava nafasi zao. Kwa namna moja au nyingine, Abdelhak BENCHIKHA ameona kwamba ni wachezaji ambao wameshindwa kuwatumia na hawaingii kwenye mfumo wake, pia vile vile wachezaji ambao hawaendani na kasi ambayo yeye anaitaka. Sasa nitakusomea historia kidogo ya wachezaji ambao wameweza kuacha kwenye timu hizo. Shabani Chilunda pamoja na Hamisi Abdalla ni wachezaji ambao walisajiliwa Simba Sport Club msimu uliopita, na tangia asajiliwe Simba Sport Club basi wameweza kutumikia timu hiyo kwa miezi 6 mpaka hivi sasa. Yaani ni wachezaji ambao waliingizwa kwenye ingizo dogo, lakini mpaka hivi sasa wametumikia Simba kwa miezi 6 baada ya kusajiliwa. Lakini kwenye miezi 6 hiyo ambao wameweza kutumikia Simba Sport Club hakuweza kuonyesha chochote ambacho Simba alikuwa anahitaji kutoka kwao, na sasa Simba basi imeona hamna namna, ni kuaga tunakuamba mkono kwa heri, kwa sababu ameshindwa kuonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba pamoja na uongozi walikuwa wakitarajia kutoka kwao. Sasa wameona wape mkono kwa heri na kuambia thanks kwa kutumikia Simba Sport Club na waendelee kutafuta maisha sehemu nyingine. Sasa pia Mwanuke, Feruzi pamoja na Kapama ni wachezaji ambao walihudumia Simba kwa timu ya Simba Sport Club kwa muda mrefu sana, lakini hakupatika sana kupata namba cha jeo kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana ukiangalia Mwanuke pamoja na Feruzi na Kapama ni wachezaji ambao walikuwepo Simba Sport Club, lakini kwenye suala zima la kupata namba kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa ni changamoto. Ni wachezaji ambao walikuwa wanakikaa benchi sana wakisugua na kukosa kuaminika na makocha ambao walikuwa akija kuitumikia Simba Sport Club. Kwa maana hiyo kwamba pia ni wachezaji ambao walikuwa hawakizi viwango vya kuitumikia au kuingia kwenye mfumo wa kocha ambaye anakitumikia Simba Sports Club kwa hivi sasa. Abdelhak BENCHIKHA pia ameona ni wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine waweze kupungua pale Simba Sport Club, mradi aweze kufanya ingizo jipya la wachezaji ambao yeye anadhani atakwenda nao kasi na kuitumikia Simba Sport Club pamoja na kutoa ubingwa wa michuano ya klabu bingwa pamoja na Tanzania, ligi kuu ya Tanzania NBC. Sasa Abdelhak BENCHIKHA hayo ndio maamuzi yake na hayo ndio majina ambayo aliyapeleka kwenye bodi ya Simba kuomba kwamba wachezaji hawa kwa namna moja au nyingine yeye hana matumizi nao na angehitaji kwamba waone wakipunguzwa mradi aweze kupata ingizo jipya la wachezaji ambao yeye anadhani kwa namna moja nyingine watamfaa kuja kuitumikia timu ya Simba Sport Club. Lakini orodha bado haijaisha, nitakusomea wachezaji wengine ambao nafasi zao na kwa muda gani anaweza kutumikia Simba Sport Club. Labda sasa hapa tuzungumze kimchezo zaidi na tuweke ushabiki pembeni. Nadhani kikosi cha Simba Sport Club kwa namna moja au nyingine kimekuwa ni kikosi kipana sana, kikiwa na wachezaji ambao wengi walisajiliwa kipindi kocha Abdelhak BENCHIKHA hajawasili kwenye timu hiyo, lakini timu ilikuwa inaendelea kufanya usajili pasipokuwa na maelekezo ya kocha. Kocha alikuwa anahitaji nini, alikuwa anahitaji watu gani, basi alikuwa akisikilizwa. Bali bodi ya Simba ilikuwa ikipoint wachezaji ambao kwa namna moja nyingine ilikuwa inadhani kwamba wangefaa kuja kuitumikia timu ya Simba Sport Club, na timu au bodi ya Simba ilifanya ingizo jipya la kusajili wachezaji ambao hakukuwa kwenye mpango wa kocha Abdelhak BENCHIKHA. Timu ya Simba Sport Club pamoja na bodi yake ilikuwa ikisajili wachezaji pasipo kuangalia uhitaji wa wachezaji hao au namba ambazo wangeenda kuzitumikia, bali bodi ilikuwa ikisajili wachezaji pasipokuwa na mwelekezo au maelekezo kutoka kwa kocha. Sasa kocha Abdelhak BENCHIKHA ameshatoka kwenye kikosi hicho, mpaka hivi sasa hana muda mrefu, lakini bado anaendelea kunyambua kikosi hicho na kuangalia wachezaji gani ambao kwa namna moja nyingine nadhani atamfaa na wachezaji gani ambao Anadhani kwake hata kwenda kasina, na kama hivyo ndo ameanza mpaka hivi sasa ashapunguza wachezaji karibuni watano, akiwa ameingiza ingizo jipya la wachezaji mmoja Babacar Sale, ambaye kwa namna moja au nyingine yeye amezani atakuja kumtumikia au atakuja kufanya vizuri pale kwa nafasi ya kiungo mshambuliaji. Huyu alitoka huko US Monastir mpaka kutua Simba Sport Club. Dau lake halijawa kwa wazi aliingia kwa dau gani, lakini huyo ndio mchezaji Abdelhak Benchikha amempointi, anadhani yeye anaweza kufanya kazi naye kwenye timu ya Simba Sport Club. Sasa utakuwa mwanafamilia pale endapo utalike pamoja na comment, pia usisahau kutuambia kwamba unadhani wachezaji hawa ambao wameachwa na Simba Sport Club kuna haja ya kuacha wachezaji wote watano hawa, au labda unadhani kuna wachezaji ambao wangewaacha angekuja kuitumikia timu ya Simba vizuri, au labda kuna wachezaji ambao hawajapewa nafasi lakini kwa upande wako unadhani na uwezo. Sasa tutachia comment yako hapo chini na kutuambia unadhani kitu gani ambacho Simba amekifanya kwa hivi sasa ni sahihi kukupunguza wachezaji wote hao au la. Sasa utakuwa mwanafamilia pale endapo utalike na kutuambia kitu gani ambacho nadhani Simba Sport Club ifanye. Tunasema hii ni Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe.